Watetezi wanapaswa pia kuandaa ilani zenu au ajenda zenu wakati wa uchaguzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wanaokuja kugombea angalau wanajua kwamba nyinyi kama Watanzania ni mambo gani mnayataka. Kwa hiyo utaona kuna mambo mengi sana yameainishwa mpaka tunafika kwenye peji ya 22. Kanuni ndio zipo pale na zinasema, kwa mfano, watetezi watatoa taarifa juu ya vikwazo vyovyote au mashambulizi ya vitisho dhidi yao kwa vyombo vya usalama wakati wa uchaguzi. Kwamba wewe kama mtetezi umepata tatizo unapofanya mashughuli ya uchaguzi, inabidi utoe taarifa. Lakini katika kipindi cha uchaguzi hamtatakiwa kuvaa nguo zenye rangi za kisiasa, beji au kutumia misemo, au wakati mwingine kujikuta kabisa na wewe umeingia kwenye shughuli za kugombea. Kanuni moja inasema kwa wakati mwingine tunajikuta tunaalikwa kwenye mkutano. Kualikwa si tatizo. Naweza leo nikaalikwa mimi kama mratibu kwenye mkutano wa ACT, lakini nikienda kule sipaswi kufanya nini? Sipaswi kwenda kwenye uchaguzi huo au kwenye mkutano huo halafu nikaanza kuvaa zile nguo za ACT au nikaenda nikaitishwa CCM nikaanza kuvaa, wakati at the same time wanajua huyu ni mratibu wa THRDC. Sasa kwa sababu hapo ndo tunaanza kufanya nini ile nilikuwa nasema, kuwaonyesha kwamba wewe ni mchawi. Ukienda kwenye mkutano wa CCM, Chadema, ACT, kualikwa si tatizo. Narudia hiyo kwa sababu hata sisi tunawaalika, si ndio? Si wanakujaga hapa? Na sisi tukialikwa tena mwenendeni kabisa. Sijui mkutano wa CCM wamekaa Dodoma, wanaita civil society, nenda kule ualikwe kama mratibu wa THRDC, na ukizungumza unazungumza kama mratibu wa THRDC. Lakini sasa mtanishangaa kama mimi nikienda kule mtanikuta nimechukua ile shati yangu ya kijani ya CCM ya zamani, alafu nikaenda nayo kule. Mimi nisema si ninayo pale nyumbani, ngoja niende nayo kule. Sasa kule picha itakuja namba 2, si ndio? Kumbe huyu naye ni mneke. Lakini bwana, hiyo ni historia tu, nilikuwa huko nyuma, si ndio? Sasa hivi nimeamua kuwa chama changu ni huku. Kwa hiyo nadhani kitu cha kwanza ambacho kinakatazwa huku ni kwenda kuvaa nguo kama wewe ni mwanazaki kwenye mikutano ya siasa. Lakini watetezi wa haki za binadamu hawaruhusiwi kugombea ofisi yoyote ya kisiasa wakati wa akiwa kiongozi au mwanazaki. Kwa mfano mimi niwe mwenezi wa CCM leo na huku bado ni mratibu. Hapo ndo tunaanza kuleta contradiction. Na yale maneno kwamba sisi tunafanya siasa, sasa tutakuwa tumefanya nini? Tumewadhihirisha kwamba si mnaona? Si tunaona sasa hivi si wanasema sisi tunafanya siasa, hata juzi wametufuatilia. Sasa leo hii imagine sasa mimi siku moja wanione nimevaa ngoma za Chadema. What do you expect? Si utawapa sababu, watatoa hata press conference. Si tulisema this is what they are doing. Kwa hiyo tunachokataza ni kwamba ukiwa kama mwana mtetezi wa haki za binadamu, kwa sababu tunajua implication yake. Implication yake ni kwamba leo mimi watu wakaanza kuniona na kuingia kwenye vyama, kwanza siasa ina chuki mbaya sana. Yaani the moment mimi nikitangaza leo niko kwenye vyama, watajua huyu jamaa anataka kwenda kugombea somewhere. Kwa hiyo vita itaanza dhidi yangu. Naona eh? Si ndio? Yaani kwa kipindi hiki kushaanza kuonekana una nia fulani, vita inaanza dhidi yangu. Sasa vita unaweza kujikuta ukapata madhara kwa sababu ya kisiasa. Tutashindwa kuelewa huyu amepata madhara kwa sababu ni mtetezi wa haki za binadamu au amepata madhara kwa sababu ni mgombea au ni mtu ambaye yuko kwenye ACT au CCM au Chadema. Kwa hiyo hii itatusaidia pia kiusalama sisi watetezi wa haki za binadamu kubakia safe. Kwa sababu kwa nyewe mnaofahamu ukishaingia kwenye siasa, imagine wewe ni mtetezi tayari una riski zako kutoka kama mtetezi. Sasa zijumlishe na zile za siasa, mazingira yako yatakuwaje? Imagine wao mnafahamu riski tulizonazo. Mimi leo kwa mfano riski za kutosha ninazo. Sasa niongezee na ya nini? Ya kutaka kwenda kugombea Ngorongoro kule. Imagine hali itakuwaje?